Na taratibu za uokozi zinazofanyika ni kwa kazi za mikono ambayo ndiyo inayoweza kumhakikishia aliye hai kwamba hataweza kuteremshiwa majabali makubwa au magema ambayo yanaweza yakammalizia wakati tungeweza kumwokoa akiwa hai. Mitambo ipo, serikali yenu inayo, wadau mbalimbali wa sekta ya madini wanayo na wako tayari kuileta hapa, lakini sio kwa kazi ya kuja kutifua hapa wakati bado tuna imani kwamba wako ndugu zetu wako hai na wanaweza kuokolewa. Wale ndugu zetu wameshuka chini wakaweka vichanja. Kwa hiyo inapotokea la kutokea juu ya ardhi, wana uwezo wa kwenda chini ya kichanja na kujificha salama. Kwa hiyo udongo unaoondolewa utakapofikia pale walipokuwa wanafanyia kazi, ndipo watakapopata nafasi ya kushuka chini na kuangalia nani bado yuko hai, nani anaweza kuokolewa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba juhudi hizo ndizo zitakazoendelea hapa.
Kwa hiyo niombe ndugu wananchi, tuendelee kuwa watulivu ili mapambano haya yaweze kuendelea. Mimi naamini kama mpaka leo hii tumempata mtu wa nne na anapumua, na huyu wa nne tumehangaika naye toka usiku kwa sababu alikuwa amebanwa sana kwenye eneo fulani. Kwa hiyo unaweza ukaona, je, kama pana mtu ambaye hajabanwa kabisa kama hawa tuliofanikiwa kuwatoa na wamefika tu hospitalini na kuondoka. Je, kama tuna mtu kama huyu ambaye hajajeruhiwa, anapumua vizuri, lakini hana tu uwezo wa kuwasiliana na sisi, tukisema tunabomoa yakashuka yote, maanake ni kwamba tutakuwa tumewakatili. Kwa hiyo wakati sisi tuko nje, tutambue kwamba wenzetu ambao wako ndani lazima tufanye mapambano yale yanayowezekana ili mwisho wa siku tuweze kufanya maokozi ambayo yana utaratibu.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Buzuka, ni mkazi wa mkoa wa Shinyanga. Sasa hapa nina watoto wa kwangu wawili ambao wamepata janga kama hili tunalotarajia.
Yangu naitwa Leticia Juma Ndege. Ili tukio nimepokea kwa masikitiko. Huko chini kuna mjomba wangu. Ninaomba serikali waongeze bidii, juhudi kwa ajili ya kumpata mjomba wangu akiwa hai.